Sasa boss, wewe nikuulize, unaacha aje bibi yako mtu hadi mko na hadi mtoto?
So unajaribu kusemaje kuni advice?
Si story na kukuadvise, lakini hata kama mtu mko na mtoto, yeye ndo mama ya mtoto wako.
Let me tell you. So umekuwa ukilala na yeye?
Sijakuwa nikilala na yeye.
Si umesema hapo umekuwa ukipatana na yeye?
Kulala ulala huko kwako.
Hmm? Si umepatana umekuwa ukipatana na yeye?
Kulala ulala kwako. Patana ya.
Let me tell you, you better keep your advice for yourself for another day, not today for me. Please, okay?
Cheki, yana hiyo kizungu yako sasa, hiyo ndo shida.
Si no, si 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 siwezi bonga na mtu mwenye anatembea tembea tu hivi mwenye ana mwelekeo.
Unaona hutaki kuelewa. Si kwani miguu inabonga, si ni mdomo?
Siwezi ongea na mtu kama we, mtu wa jaba. I have a schedule tight.
Sasa wewe unaona jaba wapi? Unaona jaba wapi?
I have a tight schedule.
Were down left, right and center.
Hakuna kama huwezi ni satisfied, nimekuambia bro, huwezi ni satisfied. Mimi si kuku, kuku ndio inachapwa mara moja tu, one two inaisha.
What are you saying?
Kama huwezi ni satisfied, mimi nifanye nini?
So I don't satisfy you.
Yes, you don't.
Even today in the morning.
You don't. Hakuna kitu ulifanya.
Bro, these are the kind of ladies we have. What do you have to say?
Wewe tu sex ndio unataka, the main important thing.
Hiyo kitu tu lazima igongwe bro. Hiyo ndio kitu ilinitoa kwetu. Kama haiwezi gonga hiyo kitu vizuri, what do you want me to do?
And you're proudly saying like that. Na hizo time zote 4 years umekuwa ukifanya nini? Na mtoto alitoka wapi?
Uliingiza tu kichwa. Ni kichwa tu uliingiza.
Mambo vipi, kama kawaida, this F001, your number one online channel where we educate, we entertain, and most importantly, we empower guys. If you're new here, you know we do it like, subscribe, and definitely don't forget to share. Anyway, mambo ni mengi, masando machache. It's a fantastic afternoon, hoping you're doing fine, and once more welcome to this channel where you learn when to leave, where to stay, when to stay, and if need be, how to read red flag in marriages. Like I always maintain, today's them, tomorrow could be you, but God forbid. What matters is when the right time reaches, where will it find you? Quite blessed to have them. Na tumesema to discuss this issue. This is not the first time we are facing such issues where the lady has concerned, na alikuwa anasema mambo mengi sana. Nikamuita, maybe jana alikuwa na hasira, saizi ametulia. Tuketi tu juu amekuwa wameona vizuri. 4 years maybe wamekuwa together, everything has been fine. Not until other things happened. Na excuses zikakuwa hapa, and I wouldn't want to call them excuses because she knows better. But nataka tu atueleze mami, because I believe mmetoana pahali ndio mfike hapa pale mmefika. I believe kuna other good things pia your husband has given you. Shida ilitokea wapi ama hii story yenu inaanzia wapi ndio ifike pale imefika sasa?
Okay. Life yangu imekuwa poa. The time tulipatana na my babe here, tulikuwa tunapendana kabisa. Juu hata alini promise, he was very serious, akani promise atanioa, tutaishi vizuri. So at first tulikuwa tu sawa, tulikuwa tunaishi vizuri. Actually alikuwa na provide, ana provide. Alikuwa ananiprovidea vizuri. But kwetu pia nilikuwa well off. Yes, nilikuwa napata kila kitu nataka, nilikuwa napata. Yes, kwetu tuko na do. My mom is a nurse. My father is a principal. So kwetu tuko well off. Actually hata wakati alikuja kwetu alisaviwa, alikula vizuri sana because nothing we lack there. Yes. So kitu sikupenda ni moja. Yeye anielewi. Every day anashinda amechoka, anarudi amechoka. Ukimuuliza mbona amechoka, ananiambia ni kazi mingi alikuwa anafanya. How can a man, unajua vizuri mimi ni bibi yake na sina mwanaume mwingine. Mi pia mimi si ng'ombe nikule nyasi. Yes, hata mi nafaa tu kuishi life vile some women there wanaweza kuwa wanaishi. So ni mtu like akichoka anaweza maliza hata one month ya amechoka, amechoka. Na akijaribu ni ile tu mapenzi ya kuku. Ukimwambia asikii, anasema amechoka sana. So hata hapo mimi nilishindwa, that's why nashindwa kitu ya kusema.
Na wewe ukidhani hakuwa amechoka? 'Cause kama anafanya kazi, of course si mtu huchoka.
Yes, I know. Mtu anachoka akifanya kazi, but mtu hawezi choka na mapenzi. Hiyo naye.
Alikwambia amechoka na mapenzi?
Yes, so kama mtu anarudi daily amechoka. That's kama ana time yangu.
Na ana provide?
Naweza sema ana provide. Ana provide like chakula tu. But
So your biggest problem, tukihit the nail on the head, ni sex ndio shida yako kubwa.
Yes, unajua hiyo ndio ilinitoa kwetu. Nothing else.
So ulitoka tu kwenu ati wewe unataka sex? Au kutoka, yani ulisema tu ukitoka kwenu ukaambia tu watu, "Now I'm going there for sex"?
Unajua mtu akiamua ku get married, okay, kwetu si napata kila kitu, kama ni chakula, shelter, whatever, I get there. Kuna ile kitu moja unasema hii najua nikienda kwangu nikipata na nikitaka naipata, I mean. So uko hapo ukitaka hauipati. Sasa mi nafanya nini huko?
If you are on his shoe, what would you have done?
Nothing, hakuniambia chenye naweza fanya. So niliamua vile niliamua.
Au umeaddress hizi issues before?
Kwake. Kwake like si unajua mtu ukiishi naye unamjua in and out. Unaweza mwambia, "Babe, mbona hivi na hivi? Mbona hivi na hivi?" Anashinda akisema excuse, nimechoka, nimechoka.
Nipatie mic pia niulize mkubwa. Nasikia kitu bibi analalamika hapa. And I believe wewe ndio ulimchagua na unajua mlichaguana under what basis. Nimejaribu kuielewa. Na we labda unipatie your side of the story. How everything was up to now.
Unajua kila mtu ako na freedom ya kuongea, lakini ukitaka kuongea uongo haileti shangwe. Ameongea hapo ati kwao they are well off. Nataka nikwambie hata kwao venye tulienda huko Siaya, amesema tulilishwa vizuri, hakuna kitu kama hiyo. Hii miogo hii ndo tuliletewa huko githeri, na hivyo ndo siku iliisha. Amesema babake ni principal. Principal wapi? Mamake ni nurse. Mamake anafanya tu kazi ya laundry huko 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 OC. Hakuna kitu kama hiyo. Ati wanamprovidea. Hata ukiangalia simu yake saizi ni mimi ndo nilimtumia pesa jana jioni, mamake ya kujisaidia. Huyu msichana nilimtoa kwao kama hajiwezi, kama hajiwezi, hana anything, hana chochote. Alikuwa tu, nilikuwa nafanya tu kazi huko Siaya. Sasa alikuwa anatembea tembea tu, nikamwona, tukavibe, tukaongea and we agreed tutaoana. Na nasema ati amekuwa analalamika. We have stayed for 4 years down the line. Hizo masiku zote. Kwani saizi ndio anakuja kurealize I'm not good? Ati mapenzi ya kuku. Na hadi tuko na mtoto. Kwani huyo mtoto alitoka, alianguka chini? Si ni the work. That is my energy. And I'm very organized person. I wake up in the morning very early. I go to the street to work, to hustle. Ndio aishi vizuri, akae venye ako saizi. Venye unamwona saizi, si venye alikuwa kitambo nikipatana na yeye. So hizo mambo zote amesema, hizo ni zake. Hiyo ni uongo.
Na nikuulize, hajai raise any issue hizo time zote?
Hajai raise, hakuna kitu kama hiyo. Hajai raise anything, hajai sema anything. Amekuwa
Ushai raise hizo vitu?
Yes, nishaimwambia. Nilimwambia na there's no change.
Hivyo anaongea tu hivyo juu mko hapa, hakuna kitu kama hiyo. Hajai raise anything about mapenzi nini, hakuna kitu kama hiyo.
And unajua this guy of ours hapa,
Huyu jamaa namuonanga tu, ni kijana nasikia anaitwa Osama, ako tu around. Ni msee naonanga tu na yeye. Sijai socialize na yeye.
Nisaidie tu mic nipulie tu tafadhali. Pull tu iko sawa. Manu sana.
Eh.
Unaona kitu unafanyia watu kwa vitongoji vyao.
Eh, Mi hadi usikia sasa mmenikoroga juu anashindwa mmeniita na naona watu ni wawili wawili, niko peke yangu.
Si uko peke yako juu wewe ndio tunakuona na bibi ya mtu, na kumesemekana unajua kitu unafanya na bibi ya mtu.
Ti, ti bibi ya mtu. Eh, sasa mi usikia kuna bibi ya mtu najua manze.
Ujue huyu vizuri.
Ah, huyu namjua, huyu namjua. Kumjua na simjui ni bibi ya mtu unaona.
Huyu unamjua kama nani? Hakukwambia ni bibi ya mtu?
Ai, mi hatujai siendagi nikiuliza watu bibi za watu ni nani.
Cause unaona huyu mwanaume na unasikia hii ulalamishi. Na si tukisikia umetajwa pahali tunakuita. Usije ukasema siku moja tulikuharibia jina.
Ni vizuri mmeniita lakini sasa mi huyo hakuwahi niambia ati ni bibi ya mtu. Mi sikuwahi jua ati hata ako na bwana.
Ulijua kuna mtoi?
Sasa unaona hata hizo ni news.
Kwani mmekutana, mmekuwa mkikutania wapi?
Mahali tulipatana na huyu dem, kuna time nilikuwa nabeba na Senke. Sasa hiyo ndio ilikuwa time ya kwanza tulipatana naye na mi dem akanibamba. Nikaa kaa kawaida, nikarusha mistari yangu mbili tatu, tukaingiana na dem. Tukapush tukapush. Lakini hakuna mahali ashai niambia ati oh nimeolewa. Even though hata sijaiuliza. Unaona? Juu pia dem kama angekuwa ameolewa pia angesema.
Na sasa unaona kama huyu jamaa ushaimuona before?
Eh, huyu jamaa mi humuona mtaa. Mi humuona mtaa. Ni jamaa maasubuhi asubuhi ngware na majioni. Eh, tunamuonaga mtaa even though hata sijaimsimamisha ama kubonga naye.
Una feel aje saa hizi ukisikia ni yeye unamgongea bibi sasa?
Eh, hapo ni tricky. Hapo ni tricky sana. Lakini na itabidi amezoea juu sasa si ni kugongewa tu.
Uko na bibi wewe mwenyewe?
Ah, zai, zai. Mi bado, bado, bado.
Mami. Sasa nikuulize mbele ya mkuu. Sasa huyu ndio mtu ulisonga akuwa akikugonga upendi huyu ama?
Huyu hapa shida ni hiyo hiyo, kama hawezi fanya kazi yake vizuri, ndilikuwa inabidi niende kwa Osama.
Unapenda sana.
So huwezi fanya mapenzi na mtu upendi.
Kumbe unasikia peke yako.
Nimesikia hayo lakini sasa unaweza kaa kwa mtu mwenye hupendi. Sasa ndio naweza muuliza na mbona kwangu sasa kama hanipendi.
Mbona hukutoka mapema?
Si kutoka mapema juu si unajua hata mtu wetu bado ni mdogo, so nilisema hata nikae na bibi dadi tulee, lakini kama ni hiyo ingine ni kwa Osama.
Kubwa decision kwako, mimi sitaki kusema kitu.
Hapo decision, there's no, hakuna kitu naweza sema, si waendelee tu na Osama juu hiyo ndo decision ame make. That's the thing amechagua. Mimi nitafanyaje? Aendelee tu na Osama. Mi hakuna kitu naweza fanya hapa. Siwezi kaa na mtu mwenye ako tu hapo just because of being, si kitu kama hiyo. Because I still kuna vitu mingi nataka pia mimi kama mwanaume.
Na mimi na respect that. Mimi mtu amejitoa na respect that, ndio tuseme tumesolve kitu. Thank you for coming. Mimi sina shida na side yako. Kama umewaachia waendelee, waendelee.
Ni hivyo.
Hebu tulia, hebu tulia. Sasa boss, wewe nikuulize, unaacha aje bibi yako mtu hadi mko na hadi mtoto?
So unajaribu kusemaje kuni advice?
Eh, si story na kukuadvise, lakini hata kama mtu mko na mtoto, yeye ndo mama ya mtoto wako.
Let me tell you. So umekuwa ukilala na yeye?
Sijakuwa nikilala na yeye.
Si umesema hapo umekuwa ukipatana na yeye?
Kulala ulala huko kwako.
Hmm? Si umepatana umekuwa ukipatana na yeye?
Kulala ulala kwako. Patana ya.
Let me tell you, you better keep your advice for yourself for another day, not today for me.
Please, okay?
Cheki, na hiyo kizungu yako sasa, hiyo ndo shida. Unaona hutaki kuelewa.
Siwezi bonga na mtu mwenye anatembea tembea tu hivi.
Si kwani miguu inabonga, si ni mdomo?
Siwezi ongea na mtu kama wewe, mtu wa jaba. I have schedule tight.
Sasa wewe unaona jaba wapi? Unaona jaba wapi?
I have a tight schedule. Okay?
Sawa sawa basi, hiyo ndo kitu inafanya unaachwa, hiyo ndo kitu inafanya unagongewa.
I better tell you muendelee pamoja na yeye.
Hata sielewi kenye unasema, sikuelewi.
Nimekuachia roho safi. Unajua huwezi elewa juu elewangi.
Sikuelewi.
Eh, ni hivyo.
Hizi ndio vitu zinafanya unagongewa, si vitu zingine.
Muendelee, muendelee tu.
Ni sawa, tutabebana tutaenda tu.
Hapana, you better keep your advice for yourself.
Ni sawa buda. Ni sawa.
Kubwa, hata mimi hapa siwezi wa advice nyinyi kama mmeona dunia kuniliko, labda tu ni wa wish the best.
Sawa, pia kuna
Kubwa, nikate tu hiyo kitu papo hapo.